CCM oye! Kwa hiyo walitengeneza mfumo mzima wa namna ya kukiendesha Chama cha Mapinduzi. Kwa mfumo huo uliotengeneza, ndio maana leo Chama cha Mapinduzi ni chama bora namba 2 duniani. Ipigeni makofi. Baada ya chama cha CPC China ndio inafuata CCM, kwa sababu ya mfumo tu wa uongozi na utaratibu wake wa upatikanaji wa viongozi na utaratibu wake wa kushinda uchaguzi na namna tunavyoshinda uchaguzi. Lakini ndio chama namba 1 duniani kinachoendelea kuongoza taifa kwenye mataifa yenye mfumo wa vyama vingi. Jipigeni makofi sana. Wenzetu South Africa, Afrika ya Kusini wameshapoteza. Wenzetu hapo Kenya wameshapoteza, na maeneo mengine yote, Ghana, Nigeria, mataifa yale makubwa magwiji yaliyokuwa yana vyama vikubwa vinavyoongoza nchi vimeshakufa na nchi zimesambaratika. Kwa hiyo Tanzania ndio nchi pekee ambayo ina chama tawala toka nchi ingie kwenye mfumo wa vyama vingi. CCM oye! CCM oye! Ndugu zangu, hakuna kiongozi kati yenu ambaye yuko hapa ndani hana wajibu wake kwa nafasi yake alionayo. Nimeeleza pale awali kwamba wewe mwenyekiti wa tawi na kamati yako ya siasa na halmashauri kuu yako ya tawi na mkutano wako mkuu wa tawi na wajumbe wako wote ulionao, mnafanya majukumu yanayokihusu Chama cha Mapinduzi kwa mujibu wa miongozo na utaratibu wa chama chetu, ikiwa ni pamoja na kuzingatia uhai wa chama kwenye tawi lako. Unafuatilia ni kiasi gani wanachama wapya wanaingia kwenye tawi lako, wanalipa ada kwa kiasi gani, Unakagua utekelezaji wa ilani wewe kiongozi wa tawi kwenye tawi lako, mara ngapi unafanya hivyo? CCM oye! Kwa ukijipima, ukiona ufanyi hivyo, ujue kuna mahali hauko sawa sawa. Na ndio maana sisi kupitia mwenyekiti wetu wa Chama cha Mapinduzi mkoa, ndugu yetu Jaa People, tumefanya ziara ya kamati ya siasa ya halmashauri kuu ya mkoa kwenye kata zote 107 mkoa wa Njombe. Tupigeni makofi sana.
Ni lazima tushirikiane kwa pamoja, tuhakikishe yale mambo ambayo sisi tunatamani yawe yanakuwa, sio kwa maamuzi yangu mimi. Kwa maamuzi ya nani? Ya nani? Ya nani jamani? Kwa pamoja ndio tunaamua, ndio tunasema jamani, sasa hivi tumefanya hili, sasa jamani tuende tufanye hili, mnaonaje? Ndio. Hapana, twende hivi. CCM oye. Jambo la kwanza ambalo mimi naomba nilisisitize, Mwenezi amesema hapa, ile tabia iliyoanza sasa hivi, kuna kama watu kama vipanya hivi wanapita pita huko huko mitaani kwa ajili ya kutugombanisha tu, hamna kitu kingine. Si kama nimeeleka ninachokizungumza. Kwa ajili ya nini? Ya kutugombanisha. Bahati mbaya sana tulionayo, tunajigombanisha wenyewe. Yaani tulioko hapa ndani. Sio kuna watu wako nje, tulioko hapa ndani. Yaani tuko hapa ndani. Basi mnaona kama diwani anafaidi, yani diwani huyu anakuwa bonge, yani anafaidi kweli yani. Baadhi yetu tumegeuza kama sasa diwani yeye yani anatajirika, yani kwa diwani, mimi kwa diwani natajirika, anapata utajiri kwenye huu diwani. Ndugu zangu, nataka niwaambie, mimi nilipopata udiwani, mwenyekiti na katibu na mwenezi, hii kamati ya siasa hii ya kata ambayo mlikasimisha madaraka, niliwaambia maneno mawili: sina cha kuvuna Lubonde, yani sina cha kuchukua Lubonde nikaondoka nacho, sina, ila nina cha kuleta Lubonde.
Mheshimiwa Diwani, kumekuwa na miradi mbalimbali ambayo imekuwa ikitekelezwa. Tunakushukuru Mheshimiwa Diwani kwa sababu wewe pamoja na Mheshimiwa Mbunge, bila kumsahau Rais wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan, mmekuwa mkipambana kwa maana ya kuleta rasilimali fedha. Fedha zile sisi tunazisimamia, miradi inaonekana. Kwa tafasiri hiyo, kama ninyi mngekuwa hampambanii, Fedha hizo kuja, basi hata sisi hapa kazi yetu ingekuwa haipo. CCM hoye! Mama Samia hoye! Kamonga hoye! Ediga hoye! Asante. Kwa hiyo kumekuwa na miradi kwenye idara ya afya, elimu, lakini pia maendeleo ya jamii, kilimo na ufugaji.